Tuko na James Samuel, mchambuzi wa soka kutoka Azam TV, commentator 2, na ni miongoni mwa watu ambao wameitazama vizuri kabisa dabi ya Kariakoo. James, dakika 90 zinamalizika, Yanga 1 Simba 1. Umeona dabi aina gani leo?
Ilikuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo walimu wote waliwekeza kwenye ufundi, mechi ambayo wachezaji wote waliwekeza kwenye kutafsiri ufundi ambao walikuwa wameagizwa na walimu wao. 1-1 ni mechi nzuri kama commentator. 1-1 inawezekana isiwe nzuri kwa upande wa mtu wa Simba au isiwe nzuri kwa upande wa Yanga, lakini tunaweza tukasema tumemaliza, ni hatua nyingine ambayo tunaweza tukaenda kuitazama, lakini ni mechi ambayo ni miongoni mwa mechi nzuri ambazo unaweza ukasema zimetokea kwa Simba na Yanga, kwa sababu haikuwa mechi ya upande mmoja. Kila mtu alitaka kuonesha namna ambavyo alikuwa amejiandaa, kila mtu alikuwa anataka kuonesha matumizi sahihi ya silaha zake kwa wakati, na kila mtu alikuwa anataka kuonesha ni namna gani yuko bora kwenye kujilinda na yuko bora kwenye kushambulia. Na ndio maana unaona magoli sio margin kubwa sana, yani huyu kafunga moja na huyu kafunga moja. Kwa hiyo wastani unaona safu zao za ushambuliaji sio butu kiasi hicho, na safu zao za ulinzi pia zinakosa ile lawama ya moja kwa moja kusema kwamba zina madhaifu kwa kiwango kikubwa, kwa sababu goli moja na kuweza kucheza dakika zote, watu wanafika, watu wanaokoa, kabaki vile. Kwa unaona kwamba ni miongoni mwa mechi bora ambayo kama ulikuwa umewekeza kutazama namna ambavyo walimu walikuwa wanabishana kwenye vibao vyao, kuona sasa hivi ni mjibu nini, ameshafanya hiki, mimi ni amue kutegua vipi mtego, utakuwa umeenjoy.
Ukiambiwa uchague mchezaji wako bora wa mechi unamchagua nani?
Kumtazama moja kwa moja kwenye mchezo mzima unanipa mtihani mgumu, lakini naweza nika mention watu ambao nikisema nianze kufanya rating ninaweza nikawapa zaidi ya 7 kwenye mchezo husika. Kwa upande wa Yanga, Dickson Job, Khalid Aucho naweza nikawapa above 7. Lakini siwezi kumwacha pia Aziz. Performance haikuwa hivyo sana, lakini kile alichokifanya ni kitu ambacho kimebaki kwenye akili za watu wengi. Kwa upande wa Simba, siwezi kumwacha Joash Onyango, siwezi kumwacha Clatous Chota Chama, lakini kile alichokifanya Augustine Okrah pia kitaendelea kubaki kwenye akili za watu wengi zaidi.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye aliimbwa sana wakati wa ujio wake, watu wakakesha mpaka saa 10 usiku. Naamini utakuwa unakumbuka hilo. Mengi yamekuwa akitoka na sasa hivi amekuwa yale mapokezi kama watu wakimbakifaa au wakimtumia kummock kwamba kuna wachezaji ambao wameletwa kwa kuimbwa sana kama Moses Phiri wanafanya vizuri. Wapo kadhaa ambao wameletwa bila promotion kubwa kama ambao walipata Aziz Ki, watu wakakesha usiku kucha. Unadhani pressure, matarajio ya watu wengi kwa kutarajia kitu kikubwa kutoka kwa Aziz Ki ndio anamfanya pengine akawie kuwika?
Inawezekana, lakini pia unaweza ukaangalia namna ambavyo timu imekuwa ikioperate kwenye majukumu yake, namna ambavyo yeye anatakiwa kucope na aina ya soka ambalo amelikuta, kucope na watu ambao wanamzunguka. Lakini vile vile cha kwanza alichojia ni kwamba kwenye nafasi ambayo alikuja kuna mtu alikuwa anafanya vizuri zaidi. Kwa ugumu ulikuwa unamuia mwalimu ambaye anatakiwa kuamua nani anaweza kuingia. Kwa hiyo kuingia moja kwa moja kwenye mfumo ilikuwa ni moja la jambo ambalo linakuja taratibu, lakini vile vile kwamba yeye kwa ukubwa aliokuwa nao, experience level yake, kwa sababu amecheza hadi Ulaya, ni vitu ambavyo unatarajia kwamba ubora wake hauwezi kukawia kwa muda mrefu, lakini namna ambavyo alikuwa anazungumzwa, unajua kabisa kuna ile pressure lazima itakuja nyuma. Watu watakuwa na matarajio makubwa, wanataka kuona vitu vikubwa sana. Hata comparison unaiona inaenda kwa watu wengine. Au mchezaji ambaye unamzungumza kwake, labda unamweka sawa na yeye, unaweza ukazungumza kwamba ni mtu ambaye alikuja lakini akuwekewa hiyo pressure ambayo ilikuwa kubwa. Inatokea kwenye football. Kwa hiyo ukiingia unakuwa unajua kafanya hivi, mbona kwa nini asingeenda hapa? Tofauti na watu wengine ambao walikuja wakaingia taratibu, wakawa wanaendelea kufanya wanafanya mpaka watu wanakuja kustuka, kumbe huyu hatari. Ubaya wa soka la Tanzania, hata hapo Uganda tu watu hawaangalii na wala hawasikilizi. Rwanda, Kenya hawaangalii wala hawasikilizi. Kelele ambazo alikuwa zinazungumzwa kumuhusu Cesar Manzoki unaweza ukazichukulia kama mfano. Yule ni mchezaji ambaye miaka miwili nyuma alishaingia kwenye ligi ya Uganda na akafanya vizuri. Lakini Tanzania alikuwa ni mchezaji mpya. Kacheza 2 season kwenye Vipers. Msimu wa kwanza hakuwa top scorer, lakini aliingia akafanya kitu. Kwa mtu ambaye anaangalia na kufuatilia mpira kwa mara nyingi, anamjua. Lakini Tanzania alikuwa mchezaji mpya. Ni sawa na hapa wachezaji ambao wamekuwa wakidaiwa kwa kiwango kikubwa Hivyo. Kwa hiyo watu hawaangalii historia uliotoka nayo au ubora uliokuwa nao. Ukifika hapa ndio wanataka kuona kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo Aziz kwa timu ambayo aliikuta kwa nafasi ilivyo, unamuona taratibu anaingia, na hii ni miongoni mwa vitu ambavyo amekuwa akivifanya bora. Kwenye mechi za Simba Aziz hajawahi kuonekana ameshuka. Kwenye mechi 4 ambazo amecheza nazo, 2 na ASEC, 1 na 2 na Yanga, ka assist kafunga na Yanga. Mechi za ASEC Mimosas Dar es Salaam alifunga licha ya kwamba walipoteza. Kule Cotonou Benin alifunga pia. Kwa hiyo klasi yake iko pale, alikuwa anaitafuta form kuingia kwenye njia. Kwa hiyo mchezaji mzuri, mchezaji mkubwa, ila performance ambayo inatokea kwenye pitch inategemea na vitu vingi, watu ambao wanakuzunguka, aina ya timu inavyocheza na pressure ambayo unakutana nayo.
Kwa ambavyo umetangaza game nyingi za dabi ya Kariakoo, umetazama game nyingi za dabi ya Kariakoo, lipi goli lako bora so far hadi sasa?
Umenipa mtihani mgumu. Mimi ni analyst na vile vile ni mtangazaji. Kwenye kuchambua tunapotafuta kitu bora, mimi nitakwambia goli ambalo linafungwa kwenye open play, yani mpira unachezwa hivi, inapigwa pasi mpaka inakuja linafungwa, ni goli bora. Lakini skills ya mtu kwenye kupiga mpira ambapo anachambua mtu kama set piece ambayo imepigwa hapa, na yenyewe inawezekana ikawa ni miongoni mwa magoli bora ya mipira ya kutenga kwenye mechi hizi, licha ya kwamba Morrison amewahi kufunga goli la namna hiyo na inawezekana wengine waliwahi kufunga, lakini kwenye goli bora kabisa la dabi ambazo labda nimezishuhudia na kuzitangaza, huo ni mtihani ambao unanipa na natakiwa let's say nianze kufuata, niangalie hiki, niangalie hiki. Lakini cha kukupa ni kwamba sifa nimekupa kwamba mimi nahusudu zaidi goli ambalo linafungwa kwenye open play.